Umetukuka mfalme wa wafalme, umetukuka Bwana wa mabwana. Asubuhi ya leo naliinua jina lako, asubuhi ya leo ninakutukuza Bwana. Umeinuliwa zaidi na zaidi, umeinuliwa Bwana wa mabwana, umeinuliwa Mungu wa majeshi, umeinuliwa mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mkuu, zaidi yako hapana mwingine. Wewe ni Mungu wa miungu yote. Unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Mungu wa majeshi, unatosha, unatosha Redeemer, unatosha, unatosha El Shaddai, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme, ni wewe Mungu wa pekee, hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Baba, ninakuita asubuhi ya leo nikiomba ukashushe neema yako mahali hapa, nikiomba tu ukashushe kibali chako mahali hapa, nikiomba Bwana ukaachilie neema yako, nikiomba Baba ukaachilie nguvu zako, nikiomba ukaachilie uwepo wako Bwana, naomba ukaachilie kibali chako, naomba ukaachilie neema yako Bwana Yesu. Tawala mahali hapa Bwana Yesu, tawala asubuhi ya leo Bwana Yesu, tawala, maana unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu kama zako. Wewe ni komanda wa makomanda, wewe ni mfalme wa wafalme. Hautawahi shindwa na kitu chochote na hautawahi shindwa na jambo lolote. Wewe ni komanda wa makomanda, wewe ni Mungu wa majeshi, hautawahi shindwa na shetani, maana ulishinda tangu zamani na hata sasa unashinda. Wewe ulishinda kutoka zamani na hata sasa Bwana unashinda. Ulimshinda shetani pale Kalvari, ulimshinda mfalme wa ajabu, na hata sasa asubuhi ya leo umebaki kuwa mshindi katika roho za watu wako, katika anga zao, katika roho zao. Na ndiposa Bwana nakuita asubuhi ya leo, chochote ambacho kinapigana na watu wako, madhabahu yoyote ambayo inapigana na watu wako Bwana, ninakuita Baba yangu wa mbingu, ninakuita Mungu wangu wa mbinguni, ukae kwenye kiti cha enzi kilichotukuka sana na kuinuliwa. Ninakuita Baba yangu asubuhi ya leo, every battle ama kila vita Bwana, ninakuomba ikapate kushindwa. Kila vita mfalme wa ajabu, ninaomba ikapate kushindwa katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Ninakuita mfalme wa wafalme, wewe ambaye haukushindwa, wewe ambaye hautawahi shindwa, wewe uliyekuweko, wewe utakaye kuweko, wewe ambaye ni Alfa na Omega, ninakuita Bwana asubuhi ya leo ukapata kunipa ushindi kama kuhani na mtumishi wako Bwana, mahali ambapo kuna vita Baba, ninaomba ukanipata ushindi wa kushinda vita, maana maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 12 ya kwamba vita ni vya kiroho Bwana, na unasema kwamba katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 18 ya kwamba tuombe kila wakati ili tukapate kushindana, ili tukapate kushinda vita, maana vita vyetu tunashindana kiroho. Mfalme wa wafalme sana unasema kwamba katika kitabu cha Waefeso kifungu cha pili kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba zamani tulienenda tukifuata nguvu za mkuu wa anga ama tukifuata tamaa za dunia hii, ila Baba unasema kwamba tuliweza kushinda wakati tulipompokea Yesu, tulipata ushindi Bwana. Ndiposa ninakuita asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme ambaye wewe ndio mshindi, ukashuke mahali hapa mfalme wa ajabu, ukaupate kunipa ushindi katika ulimwengu wa kiroho Jehova, katika jina la Yesu Bwana. Ninakuita mfalme wa wafalme, ukapate kushuka mfalme, ukapate kutenda. Maandiko kitabu cha Yeremia inasema kwamba mfalme wa ajabu, ikiwa basi tutakuita kwa bidii na tupate kukuomba, basi na wewe utasikia na utatenda. Tukikutafuta kwa bidii, unasema kwamba Bwana utatenda. Nami asubuhi ya leo Jehova ninakuita mahali hapa mfalme wa ajabu, ukapate kushuka, ukapate kutenda mfalme wa ajabu. Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Oh my Lord, wewe ndiwe mfalme wangu, wewe ndiwe kimbilio langu, wewe ndiwe tumaini langu, sitapungukiwa na chochote Jehova, maana wewe uko katika sehemu yangu, uko katika sehemu yangu Jehova. Ninakuita Bwana asubuhi ya leo, ukapate kushuka Jehova, ukapate kutenda mtakatifu. Kila vita zote, kila vita zote mfalme, ninatangaza zitaenda kushindwa katika jina la Yesu. Kila vita za wachawi, kila vita za waganga, kila vita za mandevo worship, kila vita za wachawi ninatangaza zinaenda kushindwa katika jina la Yesu. Ninashika mateka kila ufalme wa giza, nashika mateka kila madhabahu, ninaiangusha in the name of Jesus. Ninabomoa madhabahu zote katika jina la Yesu. Kila madhabahu za kutuma, madhabahu za kujituma, ninazishika mateka, ninazibomoa katika jina la Yesu. Naangusha kila utawala, ninabomoa kila nguvu zote, ninabomoa kila madhabahu iliyotumwa na kutumika, madhabahu ya kufunika watu wako ili wasipate kuomba Bwana, ninaifunja, ninaiteketeza, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Madhabahu yote uchawi na uganga, zile ambazo zimetumwa ili zisikandamize watu wako, ninaziangusha katika jina la Yesu. Madhabahu za mandevo worship, madhabahu za waganga na wachawi, madhabahu za ibilisi mwenyewe, madhabahu za mapepo katika ulimwengu wa kiroho, ninaziangusha zote katika jina la Yesu. Bwana ukapate kushuka, ukatawala, mfalme wa mfalme. Zaburi 91 Baba inaniambia kwamba yeyote anayejificha chini ya mbawa zako atakaa katika uvuli wako na utamulinda, mfalme wa ajabu. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu mstari wa 7 inasema kwamba Bwana, nijapo peana ama utaniagizia malaika zako na sitaweza kujikwaa, mfalme wa ajabu. Maandiko inasema pia kwamba mfalme wa ajabu, hata kama majeshi 1000 wataanguka mkono wangu, utaniangizia 10,000 waanguka kwenye mkono wangu mwingine, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakuita asubuhi ya leo, kila majeshi wa kiroho walioachiliwa kufuatilia huduma hii, pia walioachiliwa kunifuata, walioachiliwa kufuata washirika, walioachiliwa kufuata hata ndoa zao, walioachiliwa pia Bwana kufuata ndoa yangu, ninatuma 10,000 wakalinda watu wako, wakatetea watu wako Bwana. Kila mapepo na majini, wachawi na waganga waliotuma kunyanyasa watu wako, ninayashika katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, ninavunja, ninavunja, ninabomoa, ninabomoa in the mighty name of Jesus. Ninavunja kila madhabahu yote iliyotuma kupitia nguvu za kichawi, iliyotuma kupitia nguvu za uganga, iliyotuma kupitia nguvu za mandevo worship na Illuminati. Ninavunja, ninateketeza katika jina la Yesu. Maroho ya magonjwa, majini aina ya magonjwa, ninaishika mateka katika jina la Yesu. Ninaiponda ponda, ninaibomoa, ninaiharibu, ninaiteketeza, nainywesha damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa Mungu nikitangaza ukombozi wako Bwana juu ya watu wako Jehova, in the mighty name of Jesus. Natangaza nguvu zako Mtakatifu zikafungua watu wako Bwana, in the mighty name of Jesus. Kila maroho iliyotumwa kunasa watu wako wasiombe, ninaishika mateka, ninayafunga na mnyororo ya moto in the mighty name of Jesus. Ninaituma kuzimu kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo Bwana, maana maandiko yanasema kwamba Bwana, adui mmoja akikuja kwa njia moja utawafukuza kwa njia saba katika jina la Yesu. Kila maadui wote Jehova Jireh wanaokuja kwa njia moja kwa ajili ya kuwataki huduma, kwa ajili ya kuwataka wachungaji, kwa ajili ya kuwataka washirika wa kanisa hili, kwa ajili ya kuwataki mke wangu na watoto, natangaza wakatawanywe kwa njia saba katika jina la Yesu. Ninashika mateka nguvu zote, laana zote za ukoo zile ambazo hutumika, maroho wazee waliokufa zamani, wamama washushu waliokufa zamani, wanaotumika katika ulimwengu wa kiroho kuchukua vivuli zao ili kujia watu walio hai, na Hayo mapepo na majini katika jina la Yesu. Maroho inayotumika katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya kufunga na kutesa, kwa ajili ya kuhangaisha in the name of ancestors, ninayashika mateka katika jina la Yesu. Ninayafunga by fire, ninayafunga by thunder in the mighty name of Jesus. Kila mapepo ichukua mwili wa wanyama, ichukua mwili wa insects Jehova, ichukua mwili ya wadudu kwa ajili ya kuvamia watu wako, ninayakamata kwa jina la Yesu. Ninabomoa, ninaharibu, ninateketeza, ninavunja ngome zao, ninavunja every pillar. I put them down in the name of Jesus. Every power, I put it down in the name of Jesus. Every power of demonic force, I put them down in the name of Jesus. Bwana Yesu tawala asubuhi ya leo. Bwana Yesu tawala, wewe ni kimbilio. Wewe ni kimbilio la watu wako Bwana. Wewe ni kimbilio la watu wako Jehova Jireh. Kila maroho yote ya confusion ambayo inatumika juu ya watu wako, kwa confuse wasikutumikia Bwana, kwa confuse hatuoni wagonjwa, kwa confuse katika mambo ya kidunia, inaishika mateka katika jina la Yesu. Inayafunga by fire, inairushia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Inavunja, ninabomoa kila mateka, inabomoa kila madhabahu zote in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, wewe ni Mungu mwema Baba. Mapepo aina ya wenda wazimu, wenda wazimu wanaotumika kufunga watu wako Bwana, kuwawekea mizigo mizito, kila maroho yote inayotuma na kutumika katika ulimwengu wa kiroho Jehova Jireh, maroho ya ajali ambayo inatuma na kutumika kufanya kazi ya ushetani katika ulimwengu wa kiroho, inaishika mateka katika jina la Yesu Kristo. And wherever they are spotted evil, I send the blood of Jesus to fight every demonic force, to fight every power in the mighty name of Jesus. Nikiweka chini madhabahu zote, nikibomoa katika jina la Yesu, ninaharibu in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu tawala, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini la watu wako mfalme, wewe ni Mungu ambao unaweza, mfalme wa wafalme. Baba, nashika kila simu zote za kiroho, kila simu zote za mapepo, kila simu zote za majini wanaopigania kuvamia watu wako, wanaopigania kutesa watu wako, wanaopigania ulimwengu wa kiroho, naharibu kila network zote, naharibu kila network zao zote, naharibu hizo simu zote katika jina la Yesu. Simu zinazopigania ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya kunasa na kukamata, naharibu network ya mkuu wa anga, naharibu network ya mkuu wa nchi kavu, naharibu network ya mkuu wa baharini, naharibu network zao kwa ajili ya kufahamia na kukamata na kufunga kanisa lako. Ninatuma moto wako Baba ukawaangaisha na kuwatesa, ukawaangaisha na kuwaweka chini in the mighty name of Jesus. Maana Baba, maandiko yanasema kwamba tumepatiwa jina pekee, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili tukapate kushindana katika uovu, ili tukapate kusimama na jina hili. Na sasa hivi Jehova Jireh, mahali ambapo ameweka tusimu tu watu wa kiroho kwa ajili ya kukamata na kunasa, hizo tusimu ninatuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila kapepo ambao kanapigiwa simu kanaambiwa huyo mtu waombi sasa enda uvamie, inakashika kwa jina la Yesu, inakabomoa, inakarushia moto in the mighty name of Jesus. Kila kapepo kamoja ambapo ni kapepo kagaidi, mfalme wa ajabu, kanafahamia watu wako, kanafahamia kanisa, kanafahamia wachungaji, inakashika mateka. Kapepo ka ulcers inakashika mateka, kapepo ka aina ya magonjwa nakashika mateka, ninakarusha kuzimu njia saba katika jina la Yesu. Na achilia moto na mamlaka katika ulimwengu wa roho watu wako Jehova Jireh, na achilia mamlaka mfalme wa ajabu juu ya watu wako Jehova, ya kwamba they shall be free, ya kwamba they shall be free in the name of Jesus, ya kwamba watawekwa huru katika jina la Yesu, ya kwamba watawekwa huru in the name of Jesus. Yesu, ninakuita Bwana wa Mungu, tawala watu wako, komboa watu wako, pigania watu wako, tetea watu wako Bwana Mungu. Usikubali waangaishwe Jehova, usikubali wakateswe Bwana, usikubali mfalme. Wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini la watu wako Bwana, usijaribu kuacha.